Jambo la usalama katika kijiji hiki cha Pinyinyi au kata ya Pinyinyi ni kata ambayo iko miongoni mwa vijiji vilivyoko mipakani. Ni wanakijiji wote wa mipakani wanapata kero hiyo kwa ajili ya mambo makubwa ya ujambazi.
Kwa sababu ni maeneo ambayo yanakuwa na matukio mengi ya ujambazi na matishio ya kiusalama. Wananchi wenyewe hawa wanajua. Ndio maana toka mwanzo wamekuwa wakilitaka hilo jambo, na tumesema sasa serikali yenu hii ni sikivu. Mkishasema jambo kama hilo inafanya haraka kuja.
Kwa sababu nimeona kwa kweli hili eneo lina changamoto kubwa. Mmeona matukio kama hayo ya majambazi ni mengi, kwa hiyo lazima mtambuane nani ni raia, nani sio raia. Inawezekana wengine wanakuja kujifanya kuja kuishi hapa, pengine sio raia, na pengine hao ndo wanatengeneza mchongo na mchoro wa watu kuja kuwavamia. Tukiweza kuwatambua na mkawa na vitambulisho vya uraia, wananchi wote mlioko hapa, itakuwa ni rahisi kutambua mgeni anayekuja kwenye eneo hili, itakuwa ni rahisi kutoa taarifa serikalini, na kwa sababu tutakuwa tuna kituo pia hapa karibu, itakuwa ni rahisi pia kupambana na majambazi na majangili na wahalifu wa aina yoyote ile ambao watataka kuja kwenye eneo letu. Kwa mwenyekiti wa kijiji chonde chonde, pamoja na viongozi wako wa vitongoji na mheshimiwa diwani, hakikisheni mnalisimamia hilo. Ikitokea changamoto, tukianza kutoa misukosuko, tutatoa misukosuko kwa diwani, kwa mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, pamoja na wale wengine wote wa serikali. Maana mmepewa dhamana nyinyi kwa niaba yetu sisi tulioko mkoani na wilayani kuhakikisha kwamba mnalinda usalama na mnalinda nchi yetu kwa maeneo ambayo mpo, maana kijiji ni serikali kamili kinachotambulika kwa mujibu wa sheria.
Yaani kuanzia hapa mpaka kwenye zile miti pale kushuka.
No.
Yaani huku kote hatuna mipaka na yaani biko ni ya barabara yenyewe mtapakana nayo. Lakini kwa huku mwisho kwenye zile miti kule mwisho kushuka chini.
Unavyotaka huko.
Ndivyo ilivyokuwa inazungumzwa. Kwa hiyo kwa maelezo ya mkuu wa wilaya ilikuwa ni sahihi.
Ulipataje?
Hiyo naishi hapa.
Umelipata?
Wakati ndio nakufyeka, nakula mahindi karibu miaka 7 hajalima.
Umelipataje hili? Ulipewa na kijiji na kitongoji au ulinunua au umelipataje?
Nimepata kwa tabuli pori, naingia mapori nakata miti yote,
Kwa hiyo uliingia tu ukafyeka basi likawa lako.
nikafyeka nalima, nikilima eka 4.
Sasa huu mpango wa kutaka kunani kufanya iwe ni kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wenu na utafutiwe eneo jingine na kitongoji na kijiji, uko tayari?
Iko sio mbaya, siogope. Ikipatikana sehemu kidogo, serikali ndio inachukua sehemu, inachukua sehemu.
Ima anafanya shughuli zake, familia yake naishi, na ametoa kwa hiari yake kwa maendeleo ya kijiji na kitongoji chake, na nyinyi pia mumtendee haki.
Lazima atendee.
Mwenyekiti wa kijiji, umenielewa?
Nipo. Nimekuelewa.
Kikao chenu cha Jumatano mwanze pia mchakato huu.
Tano.
Sasa mnafikiria ile eneo kulifanya liwe la serikali, mumfikirie pia na mwananchi ambaye ameonyesha moyo mzuri kwenye masuala ya usalama. Sawa, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mama anajua hili, mama ametoa eneo.
Najua hata watoto wote najua.
Oh, sawa. Mpige makofi. Asanteni sana.